Hukumu za najisi. Kwa muda wa tarehe ndefu ya binadamu, hakuna sheria iliyojihusisha zaidi na utwahara wa mwanadamu na kumtakasa kama sheria ya Kiislamu, kwani ndiyo dini ambayo imeweka kuwa ni sharti ya kutekeleza ibada zake nyingi kama vile swala na kutufu na kusoma Qur'an, ni awe yule mwenye kuabudu awe ameepukana na najisi. Ile najisi ambayo Waarabu wameipa jina la uchafu, ambapo wasomi wa sheria wanaitambua kuwa ni kitu ambacho sheria imeamrisha kiondolewe. Na baada ya utafiti mrefu uliofanywa na wasomi wa fiqhi katika karne nyingi, waliafikia kuona ya kwamba najisi imegawanyika sehemu nyingi. Sehemu ya kwanza ni mkojo wa binadamu na choo chake. Na ushahidi juu ya najisi hii ni hadithi ambayo imepokewa na maimamu wawili, Imamu Bukhari na Imamu Muslim, kuhusu yule bedui aliyokojoa msikitini. Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akamwambia, hakika ya hii msikiti haifai chochote kutokamana na mkojo au uchafu. Hakika ya hii msikiti ni ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kuswali na kusoma Qur'ani. Kama vile vile inavyoingia damu ya hedhi katika najisi, kwa ilivyothubutu kuwa Khawla binti ya Yasir alimjilia Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, na kumwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sina mimi isipokuwa nguo moja na huwa natokwa na damu ya hedhi ndani yake. Akasema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kumwambia, ukitwahirika osha sehemu ya damu kisha swali nayo nguo hiyo. Na isiyokuwa damu ya hedhi basi ni twahara, ni sawasawa iwe damu yenye kuchurizika au haichuriziki. Kwa ilivyothubutu ya kwamba mmoja kati ya washirikina alimtupia chembe mtu kati ya Waislamu, naye akiwa yuwaswali, kikampata akaking'oa na akaendelea na swala yake, na huku damu ikiwa inachuruzika. Ama aina ya tatu katika aina za najisi ni mfano wa mkojo na choo cha mnyama asiyeliwa kama wanyama wakali na ndege wanaojeruhi. Katika hadithi ambayo aliyopokea Ibn Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, amesema alikwenda Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, haja, akaniamrisha nimletee mawe matatu. Nikapata mawe mawili na nikalitafuta la tatu sikulipata. Nikachukua choo cha mnyama nikamwendea nacho. Akachukua mawe mawili na akakitupa kile choo, kisha akasema, huu ni uchafu. Ama mkojo na choo cha mnyama anailiwa nyama yake kama vile ng'ombe na kondoo na wengineo si najisi, kwa ilivyothubutu kutoka kwa Anas bin Malik, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe naye, ya kwamba watu walifika Madina wakawa wagonjwa. Mtume akawatuma kwenda kwenye ngamia wa sadaka ili wakanywe mikojo na maziwa yake. Maiti iliyokufa pasi na kuchinjwa kisheria vile vile ni miongoni mwa najisi, kwa sababu ya neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, sema, sioni katika yale niliyofunuliwa mimi kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni nyamafu au damu inayomwagika. Na pia hufananishwa na maiti kile kilichokatwa kutoka kwa mnyama naye akiwa hai kabla ya kuchinjwa. Lakini sheria hii imetoa baadhi ya wanyama kuwa maiti yao si najisi, kama vile samaki na nzige. Na ni kwa sababu ya neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie, aliposema, tumehalalishiwa maiti mbili na damu mbili. Ama maiti mbili ni samaki na nzige, na ama damu mbili ni ini na wengu. Na yanayohusu samaki na nzige pia yanahusu maiti ya mnyama asiyekuwa na damu yenye kuchurizika kama vile inzi, chungu na wanyama wengineo. Atakapoingia inzi katika chombo cha mmoja wenu, na amzamishe wote, kisha amtupe, kwani kuna kati ya moja ya mbawa zake pozo na mbawa nyingine maradhi. Na kati ya wanyama ambao sheria imesema kuwa ni najisi ni nyama ya nguruwe, kwani Mwenyezi Mungu aliyetukuka amesema, sema, Sioni kati ya niliyofunuliwa mimi kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni nyamafu au damu inayomwagika au nyama ya nguruwe, kwani hiyo ni uchafu. Nyute za mbwa pia zimehukumiwa kuwa ni najisi nzito, na hii ni kulingana na neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, katika hadithi, kutoharika kwa chombo cha mmoja wenu wakati kitakaporambwa na mbwa ndani yake ni akioshe mara 7, mojawapo iwe ni mchanga. Na madhi pia yanachanganywa na najisi, nayo ni kama walivyosema wanachuoni katika vitabu vyao walivyovitunga, kuwa ni maji meupe laini yenye mnato, yanatoka wakati mtu anapocheza na mke wake au akakumbuka kuundama. Hayatoki kwa sababu ya matamanio wala kwa nguvu, wala mwishowe hayana uchovu, na pengine hata mwanadamu anaweza asiyahisi wakati anapotoka. Na inajulisha juu ya unajisi wake hadithi iliyopokelewa na Bukhari na Muslim aliposema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kwamba Ali bin Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe naye, wakati alipomuuliza kuhusu madhi, tawadha na uoshe dhakari yako. Na miongoni mwa manajisi vile vile ni wadii, nayo ni maji meupe mazito yanayotoka baada ya kukojoa na mara nyingi huwa chooni, na inatosheleza katika kuitoarisha nguo iliyoingiwa na wadii kwa kuinyunyuzia maji kama ilivyo katika madhii. Na kinyume cha madhii na wadii, hakika wanachuoni wameyaona manii kuwa ni twahara, na wakaelezea kwenye vitabu vyao kuwa ni maji meupe mazito yanayotoka kwa shahawa na mtupo, na mwishowe huwa na hali ya uchovu. Na hii ni hadithi ya Nana Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe naye, iliyoko katika sahihi mbili. Amesema, na alikuwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akiosha manii kisha akitoka kwenda kuswali katika nguo hiyo hiyo, huku na mimi nikiangalia athari ya mwosho katika nguo hiyo. Na katika riwaya ya Muslim anasema, nilikuwa mimi nikiyasugua hayo manii kutoka katika nguo ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, na Mtume alikuwa akiswalia katika nguo hiyo hiyo. Na juu ya kuwa pombe ndiyo mama wa maovu, na juu ya unajisi wake wa kimaana, na wakuwa kunywa pombe ni miongoni mwa madhambi makubwa, lakini hakuna dalili ya kuonyesha kuwa ni najisi. Njia za kutoharisha najisi. Na kuna njia nyingi za kutoharisha najisi. Kutoharisha ardhi iliyonajisika huwa kwa kuimwagia maji. Kwa hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim na ambayo inapokea kisa cha bedui aliyekojoa msikitini. Akasema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kuwaambia maswahaba, muacheni na mumiminie juu ya mkojo wake kopo au ndoo ya maji. Na ikiwa najisi ni yenye kuchuruzika ikakauka, basi itakuwa ishatwahirika kwa hilo. Kwa hadithi ya Abi Qilaba ambayo iko katika Sahihi al-Bukhari, ikikauka ardhi tu basi ishatakasika. Ama maji yaliyonajisika hutwahirika kwa kuiongezea maji mengi mpaka iondoke athari ya najisi. Vile vile hutwaharika kwa kuyasafisha kwa njia ya usafishaji za kisasa. Na kwa kuitwaharisha nguo iliyonajisika ni kwa kuiosha kwa maji na usuguliwa na kukamuliwa mpaka iondoke athari ya najisi. Na sheria hii hii inatumika sawa kwa matandiko tunayoyaekea juu ya vyombo vya nyumbani. Na kwa kuitwaharisha ngozi ya maiti ya mnyama, basi tutalazimika kuipaka rangi. Kwa neno lake Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, kama lilivyo katika Sahih Muslim, ngozi ikipakwa rangi ishatwahirika. Na kwa kutoharisha mkojo wa mtoto wa kike anayenyonya ambaye hajaanza kula chakula, inalazimu kuiosha mahali palipoingia mkojo huo kama inavyotosheleza kunyunyuzia maji mahali palipoingiwa na mkojo wa mtoto wa kiume anayenyonya. Na hii ni kwa neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Huoshwa kutokana na mkojo wa mtoto wa kike na hunyunyuziwa maji kutokana na mkojo wa mtoto wa kiume. Ama kutoharisha nguo iliyopatwa na madhi au wadii, inatosha kusafisha sehemu hiyo kwa kunyunyuzia maji. Na kwa kusafisha sehemu iliyopatwa na damu ya hedhi, Italazimu kuosha sehemu hiyo kwa maji, wala hakutadhuru kubaki kwa athari yake itakapokuwa uzito. Kwa neno lake Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, yanakutosheleza maji wala haitakudhuru athari yake. Ama kuhusu kiatu ambacho mara nyingi hupatwa na najisi, inatosha katika kutwahirisha kukisugua na ardhi mpaka iondoke athari ya najisi. Kwa hadithi ya Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, atakapokanyaga mmoja wenu kwa kiatu chake uchafu, basi mchanga kwake ni safisho. Na kwa kuitwaharisha nguo ndefu ya mwanamke kutokana na kupatwa na najisi, inatosha kutembea nayo sehemu iliyotwahara, kwa neno lake Mtume, rehema na amani zimfikie yeye. Husafishika nguo ndefu ya mwanamke anapopita sehemu ya twahara baada ya kutoka sehemu yenye najisi. Vyakula vikavu kama samli na jibini na vinginevyo vinavyoweza kuingiliwa na najisi, yawezekana kuvitwahirisha kwa kuitupa najisi ile na kilicho pembezoni mwake. Kwa dalili ya hadithi iliyopokewa katika Sahih Bukhari, Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, aliulizwa kuhusu panya alianguka kwenye samli, akasema, mtupeni na mtupe kilichoko kando yake, kisha mle samli yenu.